Tunaendelea na sehemu ya 6 msimu wa pili, simulizi Kipofu Mpiga Gitaa. Katika sehemu ya 5 tulikuwa tumeishia pale ambapo Catherine alikuwa akichata mtaalamu Daniel, lakini mwishoni akawa amempa hongera. Dastan yule kama alivyokuwa anamuita akamuuliza hongera za nini tena? Akasema kwa kuwa na mwanamke mzuri. Mara kimya. Dakika zikapita hapo, bibi akaamua kuuliza mbona kimya? Kimya tena. Ushaona mambo yako Dastan. Kwa nini kila nikitoka tunaanza kuchat lazima uninyamazie tu? Mimi sipendi kabisa unajua. Akametuma ujumbe huo wa tatu kwenda kwa Daniel baada tena ya kukata kama dakika 10 hivi mazima pasina ujumbe wake wa pili kujibiwa. Hata hivyo haikusaidia, Daniel hakurudisha majibu. Akaendelea kuwa kimya. Kathe akiwa amekata tamaa kabisa ya kujibiwa meseji zake, ghafla simu yake ikawa imepokea ujumbe ambao ulimfanya tabasamu kidogo. Kulikuwa na nini katika huo ujumbe mpaka bibi akaamua kutabasamu? Basi majibu tunayapata katika sehemu hii msikilizaji ya 6 ya msimu wa pili. Director wenu niko nyuma ya mic hapa ni Simulizi Mix Studios, ndipo ambapo nakuwa nakuletea kisa hiki cha kusisimua kweli kweli, Kipofu Mpiga Gitaa. Ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix unakuwa unaipata, lakini pia kupitia Android application inaitwa SMX App unapata ki VIP, hamna kusubiri mpaka mwisho kabisa unaipata simulizi hii. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea. Mtumaji alikuwa ni Dastan. Alichokuwa amekiandika ni kwamba alikaa kimya kwa sababu alikuwa ametoka na kwenda nje, ikiwa simu aliacha ndani katika chaji ikiwa inachajiwa. Lakini alikuwa amerejea na chatting yao ilikuwa haina budi kuendelea. Amelijua ndo ushalala tena. Maana we nawe kwa kuniachaga tu kwenye mataa hujambo? Hamna, nilitoka tu. Okay. Baada ya jibu hilo ukapita ukimya kama dakika 3 hivi kabla Catherine hajamtumia tena Dastan ujumbe mwingine. Unajua leo nilikufuata wewe. Catherine kama amedokeza akikumbusha lile tukio la yeye kufika saluni kwa Daniel mida ile ya jioni. Kama nakumbuka vizuri, Catherine wakati akiwa anatoka saluni kwa Daniel mida ile alimwahidi kwamba atamtafuta jioni. Nadhani hii ndio ilikuwa ni jioni yenyewe. Japo si ile jioni ya kuanzia saa 9 alasiri na kumalizikia saa 1 usiku. Kuanzia masaa yaliyokuwa yanafuata ni masaa ya usiku na sio jioni tena. Kwa hiyo muda huu wa saa 3 kuelekea saa 4 za usiku yawezekana ndo muda wa jioni ambao yeye Catherine alikuwa anamaanisha. Kauli ya kwamba eti Kathe alikuwa akimfuata kwa Daniel kule ilikuwa ni ya kushangaza kidogo, kwani hakuwa ana kumbukumbu kama alikuwa amemwambia binti kwamba mfuate. Ulinifuata? Na akaongea kurudia kauli ya Catherine akidai kwamba eti pale saluni alikuwa amemfuata Daniel. Ndio, nilikufuata Dastan. Nitaka nitoke na wewe. Du, silishakwambia kwamba mimi siwezi kutoka kwa ajili ya matembezi, kwenda mbali na ofisi au ushasahau? Sijasahau, ila najua kwamba utanikatalia hata kama nikija kuomba tutoke. Catherine akawa amenena, kisha papo hapo akambadilisha mada. Lakini Dastan, mbona hukuniambia kama uko na mwanamke? Si niliwahi kukuuliza ukanikatalia kwamba uko na mke? Sasa yule uliyekuwa naye muda ule ni nani? Yule ni mpenzi wangu, bado hajawa mke kamili. Sasa ningewezaje kukubali kwamba nina mke? Si ningekuwa nakuongopea? Kwa hilo alikuwa ameongea Daniel, Catherine alionekana kukubaliana nalo. Ni kweli Daniel asingeweza kabisa kusema kwamba yeye alikuwa na mke ili hali bado alikuwa haishi naye wala bado alikuwa hajamuoa. Hivyo Daniel ama Dastan kuongea kwamba hajaoa alikuwa yuko sahihi. Maongezi kupitia message walizokuwa wakitumiana akaendelea kwa muda mrefu kidogo. Daniel na Catherine walijibizana kuhusu mada ambayo yaweza nikasema kwamba haikuwa na sababu ya kuweza kuzungumzwa na wao, maana hakuna cha muhimu ambacho walichokuwa nakiongea zaidi ya kupotezeana tu muda wa kulala. Licha ya kupigishana stori ambazo hazikuwa na maana, mwisho chatting yao ilifika tamati kwa wao kuweza kutakiana usiku mwema na kila mmoja kujilaza kitandani kwake kuusaka usingizi ungeweza kumsafirisha hadi siku ambayo ingeweza kufuata, japo ulikuwa ni usiku mnene. Cha kushangaza, Catherine hata lepe la usingizi hakuwa nalo. Kuna vitu alikuwa akivifikiria mara tu alipokuwa ameacha kuchati na Daniel na kuagana naye kuwa wangeweza kuwasiliana tena siku ambayo ingeweza kufuata. Ni kuhusu hisia. Hisia ambazo tayari aliona kwamba zilikuwa zimeingia kwa mtu ambaye alikuwa anayemtue. Nitafanya nini sasa? Na Dastan anaye mwanamke wake. Nilizani kwamba ingelikuwa ni rahisi kuwa naye, lakini inaonekana kabisa kwamba naenda kufeli. Dasi hawezi kabisa kunikubalia wakati tayari ana mpenzi. Nilijua tu, yani kwa vile alivyo hawezi kabisa kukosa kuwa na binti. Yaani natamani sana kama yule mwanamke wa Dastan angekuwa ndo mie. Ingependeza sana. Maskini ya Mungu, Kathleen, mapenzi yalikuwa yanamchanganya kweli kweli. Kitendo cha kujua kuwa Dastan alikuwa na mwanamke wake kilimuumiza sana, kwani sasa alikuwa anahisi jambo lake la kujisogeza zaidi kwa Daniel ya Dastan alikuwa limekwisha kuingia dosari.
Alipaswa kuweza kutumia akili mingi sana kuweza kumnasa Dastan endapo kama angelikuwa tayari kuweza kushare. La kama hakuwa tayari basi alikuwa anatakiwa kuweza kuacha Dastan aendelee na mapenzi yake tu pasina yeye kuweza kumwingilia hata kwa nukta yote ile. Kathe aliwaza sana kiasi akajikuta akiwa anayakumbuka maneno ya shoga yake Yasinta ambayo alimuasa kuwa makini asije kabisa kujikuta katika anga za kumpenda mwanaume ambaye yuko katika mahusiano. Hiyo ingemletea shida. Angalia sana usije kabisa ukaanza kwa mwanaume wa mtu, shauri yako. Maana hivyo ulivyo na huo mchecheto utafikiria bwana wako Mungu akuwekea peke yako tu. Catherine kama amekumbuka kauli hii hapa ya shosti yake ambayo alikuwa ameongea kipindi kile wako katika mchakato wa kumtafuta hero, ambaye hilo tumfahamu kwamba alikuwa ni Daniel. Catherine kauli ya shoga yake alikuwa anaiona kwamba ilikuwa na ukweli, kwani kile alichowahi kukiongea Sinta ndicho hicho ambacho kilichokuwa kikiwa kimeshamkuta tayari. Tayari alikuwa amekwisha zama katika huba ya kijana Dastan Daniel, ambaye sasa amekwisha fahamu mwanaume huyo kuwa yuko na mpenzi. Hivyo asilimia za kumuingia kumnasa zilikuwa ni chache mno. Sitojali, nitahakikisha Dastan anakuwa wangu. Kwa njia yote ile nitafanya ili mradi Dasi anikubali kuwa mwanamke wake. Kathe alijiapiza kwa dhati ya moyo wake, akasahau kwamba alikuwa amekwisha dai kwamba haitoweza kutokea akapendana na mwanaume wa mtu, labda siku hiyo awe mfu. Zilikuwa zimekwisha pita siku nyingi mno tangu binti yao alipokuwa amefika kwao kuwathibitishia kuwa ni kweli alikuwa na bwana na alikuwa na malengo ya kuolewa naye. Huu ni upande mwingine wa simulizi msikilizaji. Kila walipokuwa wakijaribu kuweza kumhoji binti yao kuhusu ni lini huyo mpenzi angeweza kufika kujitambulisha, hawakuambulia majibu ya maana. Zaidi waliishia tu kuambiwa kwamba wavute subira. Vitu vizuri waga vitaki haraka. Wangoje siku ingelifika na huyo jamaa angeweza kufika ukweni kuweza kujitambulisha. Swala la kila siku kuambiwa kwamba avute subira lilikuwa likiwakera sana wazazi wa binti huyo. Walikuwa nahisi kutokana na huyo mkwe wao kuchelewa kufika kwao kujitambulisha, basi hata mipango yao vile vile ingelikuwa inazidi kukawia tu kukamilika. Ukweli hamu yao ilikuwa ni kufanikisha dhumuni lao kwa haraka na kucheleweshwa kuliwatia ghadhabu kweli kweli. Ilifikia kipindi kidogo waharibu mpango wao kwa sababu tu ya kuweza kumforce binti yao kuweza kumfikisha bwana wake huyo kwa wazazi wake. Kwa kuogopa kuharibu mchongo ambao walikuwa wamekwisha kuandaa kwa takriban miaka kadhaa, iliwabidi wawe wapole tu wangoje hadi ambapo mambo yangeweza kujipa yenyewe kwa binti huyo kufika maskani hapo na mpenzi huyo. Ananikera sana huyo mtoto. Yaani badala harakishe kufanya mambo ili sisi tumalize mchezo, anabaki kudanganya danganya tu. Yaani ni haeleweki. Au isije kuwa alichodanganya kwamba ana bwana kumbe hana. Maana naye yule ni mjanja sana. Mama wa binti alikuwa anaongea na baba wa binti usiku mmoja alipokuwa amejilaza kitandani. Ilikuwa ni kawaida yao kujadili mambo kuhusu binti yao ambaye kwao alikuwa ni zaidi ya almasi, kwani siku zote walikuwa wakimfikiria kwa mafikirio ya kuona kuwa alikuwa ameshikilia mamilioni yao ya fedha ambayo yalibakia kiduchu tu yawafikie. Hapana, hawezi kuongopa kabisa yule. Bwana naye sema sijui kwa nini hamleti. Inawezekana huyo mwanaume aliyempata ni anamchezea tu, mwisho wa siku atamwacha. Maana haiwezekani mtu awe katika mapenzi alafu eti isitokee kwamba afanye. Lazima watakuwa wamezoeana kupakuana. Baba wa binti aliongea kisha akawa ameingiza maneno ya kimasiara tu kidogo. Baba Kathe na wewe ushaanza na mawazo yako mabovu. Kwa hiyo unafikiri Kathe amekuwa ni wa kupakuliwa tu ovyo, si ndio? Mimi yule namfahamu vizuri kabisa. Hadi hapa ninapokuambia bado hajawahi kabisa kuguswa na mtu. Mama wa binti alikuwa ameongea akiwa anampinga bwana wake kwa kile alichokuwa amekiongea kimasiara, kisha papo hapo akawa amemhakikishia jambo kwamba binti yao hakuwa na tabia ya kuweza kugawagawa kitumbua chake. Na hadi kipindi hicho japo binti yao alikuwa amekuwa mkubwa, lakini hakuwa na mwanaume ambaye alikuwa amekwisha kuonja tamu yake. Kathe naye mfahamu mie awe hajaguswa itakuwa maajabu sana. Sina hakika kweli. Sababu kwa macho yangu mimi haya kiutu uzima haya, sidhani kabisa kama hilo lipo. Binti yako Marcelo alishamfukunywa kitambo sana. Wewe bakia tu na ujinga wako tu kufikiria kwamba eti bado anayo bikra. Mzigo pale hakuna. Wahuni washachukua siku mingi sana. Baba Catherine alikuwa ameongea hivyo alipokuwa na mkewe chumbani. Basi baba huyu alikuwa ni mchafu sana wa kuongea lugha ambazo hazikuwa zikiendana kabisa na umri wake. Kutokana ama kuongea kauli za ajabu ajabu kwake haikuwa tabu kabisa, ili mradi tu awe na mkewe tu chumbani. We hivi unacheza wewe? Kathy sio hivyo, sio unajua. Yaani ni ana msimamo hatari. Mimi namjua vizuri kabisa kuliko unavyomjua. Ninavyokuambia mimi kabisa Catherine hadi leo hii bado haja. Mama wa Catherine naye akarejesha majibu, lakini mwisho wa kauli yake naye pia katika Akatia kijimtusi hapo cha maana. Kumbe ilikuwa kawaida yao wote kuzungumza kwa kuchanganya lugha isiyokuwa njema mara ambapo walikuwa wakizama chumbani. Kwa chumbani kwa wanandoa, je, wasikilizaji acheni tu. Walio wana wanajua dhahiri kwamba walikuwa ni wachafu wa tabia, ila tu machoni mwa watu walikuwa wakijivika ngozi ya kondoo ili hali wao walikuwa ni mbuzi. Wanandoa wote bwana huko chumbani wanaongea lugha za ajabu sana, sikwambie mtu. Hebu nitolee ujinga wako huko. Na vile Kathe anavyomelemeta vile au hajawahi kabisa kukalia tango. Mie nitakunya lundo la mavi hapa hadi nijaze choo kwa siku moja. Hata mara moja usije kabisa kujidanganya kwamba eti bintio ni bikra. Hamna bikra pale, ni ushuzi mtupu. Marco alinena maneno hayo ya kishenzi huku sasa akiwa anafanya kumgeukia mkewe na kutizamana naye, maana mara ya kwanza walikuwa wamelala wakiwa wametazamia dari. Hiyo ilikuwa ni dalili fulani hivi ya Marco kuhitaji kitu kwa mkewe. Mkewe Bi Gaudensia alikuwa akimjulia sana. Na hata alipogeuka tayari Mama Kathe alikuwa amekwisha fahamu kwamba alichokuwa anakitafuta hapo ilikuwa nini. Bila shaka alichokuwa amezoea kukipata ni Bi Gaudensia kutoka mume wake mara ambapo alikuwa akifanya kujigeuza, ndo ilikuwa hivyo sasa. Marco baada ya kuwa amemtizamana na mkewe akanyosha mkono wake kuelekea kunako shundu la mkewe, kisha akalibofya bofya hivi na kulichezea vyema kabla ya kulichapa kofi lililokuwa lisiloumiza. Hapo Marco akamwona mke wake akijisogeza kwake zaidi na kumkumbatia. Aisee mwanamke, huku makalioni kwako aisee uwaga unaweka nini lakini? Maana nikipagusa tu lazima gobo langu lijikoki. Mzee Marco alikuwa ameongea na mkewe hivyo utafikiri kwamba alikuwa akiongea na manzi fulani hivi mbichi mbichi hivi, kumbe sio. Wote wawili miaka yao ilikuwa imesonga sana, sema kutokana na milo ya vyakula walivyokuwa kivila kwa mpangilio ili uliokuwa mzuri sambamba na fedha walizokuwa wanazimiliki ziliwafanya waonwe kama vile bado walikuwa wanapaswa kuweza kuitwa watu wa makamo. Mimi hata sikai kitu mume wangu. Sema tu wewe tu na huo mtalimbo wako huo na vielele ka nini? Bi Gaudensia kama mjibu mumewe. Muda huu hata mada ya binti yao hawakuiwaza tena kuiongea. Walikuwa wamekwishaanza kuingizana katika maongezi yao ya faragha. Ah, sio bure aise. Haiwezekani nikagusa tu kalio lako tango langu mile kala nyanyuka kwa haraka namna hiyo tofauti na sehemu zako zingine. Hilo tu nataka nitambue. Kwa nini nikigusa tu hiyo makalio yako ndani yangu mimi nasimama haraka sana? Mzee Marco alibonga na mkewe ambayo ukweli jibu la kujibu lile ambalo mumewe alikuwa ameuliza hakuwa nalo, kwa sababu yeye mwenyewe hakuwa anatambua kwa nini makalio yake yalikuwa yakimsisimua zaidi mumewe kuliko sehemu nyingine yote ile. Marco baada ya kuona hajibiwi alichukua mkono wake tena na kuingiza kunako uvungu wa mkewe. Huko alipoifikia kitu ya mkewe alianza kukorokochoa pampuchi akiwa anajaribu kuweza kujifananisha na vijana wa siku hizi ambao wao huwaga hawawezi kusex na dem pasina kuweza kumtia vidole katika nanilio yake. Kusema za ukweli, vile alivyokuwa akifanyaga mzee huyo Marco kwa mkewe havikuwa vikiendana kabisa na umri wao. Maana ukiachana na hilo la yeye kumtia mkewe vidole kule pangoni, bado kuna wakati mzee huyo alikuwa akizama Uvinza na kuchimba chumvi. Du, aise, sio mchezo. Mzee Marco alikuwa ni balaa. Yaani kila ambacho vijana hufanyiana na madem zao katika wakati wa kuseksi, Marco John na mkewe walikuwa wakifanyana pia. Wao walikuwa wakijiona kama bado walikuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuridhishana kimapenzi kadri ambavyo wangependa wao. Hivyo kufanyana romance za ujana ujana kwa wao halikuwa tatizo kabisa. Bi Gaudensia japo alikuwa ni mama wa miaka isiyopungua 56, lakini hakuwa anaona ajabu kulichukua tango la mumewe na kulitia mdomoni kisha kulinyonya. Kwa Marco John, Bi Gaudensia alikuwa anamfananisha na kabinti ka miaka 23 tu ambaye muda mchache alikuwa ametoka kufundwa jinsi ya kuweza kumloga mume pasina kuweza kutumia dawa za waganga isipokuwa mapenzi pekee. Mwanamume huyu licha ya umri wake kuwa mkubwa kiasi, lakini kunako bedi ayayaya alikuwa ni hatari, moto wa kuotea mbali. Kandanda lake alikuwa na mchezo mchezo. Alijulia sana mwili wa mume wake, hivyo kila alipokuwa akiingia katika kunako sare ya huba, basi alikuwa akicheza naye engo zile hatari hatari tupu ili kumfanya mzee Marco aburudike zaidi kulitumia penzi lake. Wanandoa hawa usiku mzima walikamuana kweli kweli vilivyo, kwa kugeiana mapenzi kadri walivyokuwa wakitaka, na mwisho walipochoka wakalala fofofo, asiwepo hata mmoja wa kuweza kumkumbusha mwenzie kujifunika japo angalau shuka tu. Wakati mzee Marco alipokuwa amelalia tumbo akiwa mtupu, mkewe Bi Gaudensia yeye alikuwa amejimanua tu kitumbua chake kikiwa kipo wazi pasipo nguo ya ndani, kikipulizwa na ubaridi swafi kabisa wa kiyoyozi kilichokuwa kikizungusha kwa staili fulani ya kawaida mle mle lumkwao.
Upande mwingine wa simulizi. Sister, mimi sikuelewi ujue. Mbona siku zinaenda na unipi majibu ya kinachoendelea? Siku moja bwana Bera alikuwa amemuuliza dada yake Maimartha baada ya kuona kwamba siku nyingi zilikuwa zimekwisha kukata huku yeye akiwa hamwambii taarifa zote zile za maendeleo ya kile ambacho Mai alikuwa amemwahidi kumsaidia. Kuna jambo langu linanichanganya. Kwa hivyo niko busy kulifuatilia and then nikimaliza basi nitaendelea na swala lako. Mai alizungumza huku akionekanika kutotaka kabisa kuelezea kwa urefu kuhusiana na hilo. Alisema kwamba ni jambo lake ambalo linamfanya yeye awe busy kulifuatilia. Lakini uliniahidi kwamba ungeweza kunisaidia kwa haraka. Sasa imekuwaje tena? Beni alihoji, maana sasa aliona kabisa kwamba isha ambalo kama ameahidiwa kusaidiwa ingeweza kuingia mdudu. Tayari dadake ni kama vile alikuwa ameshaanza kuleta manjegeka hivi. Ni kweli, lakini kumbuka na mimi pia na mambo yangu Bernard. So nafanya kwanza mambo yangu and then after that ndo nitatafuta muda wa kuweza kufuatilia swala lako. Kwa hivyo naomba wewe mpole tu. La sivyo nitakuacha na jambo lako tu, pambana nalo mwenyewe. Mai akanena kauli ambayo kwa Beni ilimwogopesha sana, hivyo kwa kuogopa kuzua zogo ambalo lingepelekea akose msaada wa dada yake, akaamua tu kukaa kimya. Asingelikuwa na jeuri ya kuweza kuongea, maana angejifanya kuongea ongea hapo basi ilikuwa ni rahisi sana kwa Mai kuweza kuchukia na kususa kabisa hata kutoa msaada aliokuwa kuahidi. Mai tangu alipomwona mwanaume ambaye alikuwa ameziteka hisia zake, basi muda wake mwingi hakuwa akiutumia kwa chochote kile zaidi ya kutafakari namna gani angeweza kutengeneza urafiki na kijana huyo kupitia mawasiliano hayo baadaye yangeweza kumrahisishia kuweza kumsogeza kwa kijana huyo. Ishu ya kila siku yeye kuweza kumwaza huyo boy aliyekuwa amemuona kule saluni kwa shoga yake siku zile ilimfanya mpaka kama ameacha kabisa kufuatilia swala la Bernard, kitendo ambacho kilimfanya Beni kuhoji sababu ya swala lake kuonekana kutokufuatiliwa. Maimartha alijihisi kuzama dubwidubwi kimapenzi kwa yule kijana ambaye ni mara moja tu alikuwa amefanikiwa kumtia machoni. Siku tatu ambazo tayari alikuwa amekwisha kukaa pasina kufika kule kwa shosti yake, ambaye haswa huyo ndiye ambaye alikuwa ni mtu aliyekuwa akifahamiana naye na yule ambaye ampendaye yeye, kulimfanya muda mwingine awe ni wa kulalala tu, na hata kama angetoka kwenda kunako mishe zake hakuwa akitumia muda mwingi, alikuwa akirejea na kulala. Ni kama akili yake ilikuwa imeelemewa na kazi tu ya kumfikiria yule mwanaume. Du, aisema mapenzi haya ni balaa kweli kweli. Mai kumuona mshikaji siku moja tu basi ikawa ni tatizo kwake. Kila muda kichwa kilikuwa kikimtuma kuweza kumchambua yule bwana aliyekuwa amemuona siku chache nyuma. Na ambayo best yake alikuwa amempatia iliyodaiwa kwamba ni ilikuwa ndo namba ya yule mwanaume, ya Maimartha alikuwa nayo, ila shida alikuwa akiogopa kuipiga ama kuitumia ujumbe, akidhania endapo kama angehojiwa kwamba alikuwa amepata wapi namba angejibu nini. Hilo tu ndilo ambalo lilikuwa linamfanya kuingiwa na hofu. Daniel, mambo. Siku moja Maimartha alijitusu tu na kutuma ujumbe huo kwa mwanaume ambaye kumbe alikuwa ni Daniel bwana. Tayari alishatushamjua kabisa kwamba ni Daniel kwa sababu ujumbe wake aliokuwa ameandika ulikuwa wazi kabisa ni kwa nani ambaye alikuwa akitumia ujumbe huo. Bwana we, kama nilivyokuwa nimehisi eti. Japo ujumbe ulirudisha majibu kuwa ulimfikia Daniel, lakini hakukuwa na majibu yaliyokuwa yamerudi. Mida ilikuwa ni yapata saa 9 za jioni, mida ambayo mara nyingi Daniel huwaga busy sana na kazi kule kunako saloni yake. Pengine inawezekana ndio sababu ambayo ilifanya mpaka abakie kuwa mkimya pasipo kuweza kujibu ile message ambayo alitumiwa na Mai. Usiku wa saa 2 Mai akiwa ameketi kitandani kwake, mawazo yakiwa yamemsonga juu ya kumwaza Daniel, simu yake ikapokea ujumbe ambao ulitoka kwa Daniel. Huenda Daniel ndo alikuwa amefanya kujibu text ile ya Mai ambayo alikuwa ameituma mida ile ya saa 9 za jioni. Haukuwa ujumbe mrefu, Daniel alijibu kwa ufupi tu kama ambavyo alikuwa amezoea. Daniel alikuwa ameandika neno moja tu safi kuijibu ile text ya Mai ambayo ilikuwa ikisema Daniel mambo. Maimartha akatabasamu, akaona matumaini fulani hivi akiwa anamjaa moyoni. Maana alijua huenda kwa sababu namba yake ilikuwa ni ngeni kwa Daniel, basi yawezekana asingeweza kujibiwa. Lakini Mungu mkubwa eti, japo message yake alikuwa ameituma masaa kadhaa nyuma, bahati ya kujibiwa ilimwangukia. Kitendo cha kujibiwa tu ujumbe wake kilimfanya Mai aongeze kutuma message nyingine tena ambayo ilikuwa ikimhoji Daniel kama alikuwa ni mzima wa afya au la. Kama ambavyo alikuwa amejibu ujumbe wa kwanza kwa kufupi, pia hata katika ujumbe wa pili pia Daniel alifanya vile vile kwa kujibu ndio, kumaanisha kwamba yeye alikuwa mzima. Kwa ufupi wa majibu ya Daniel, Mai aliishiwa pozi aisee, hakujua aseme nini, maana Daniel mwenyewe alionekanika kuwa nunda kwenye kujibu text kiasi kwamba aliogopesha eti. Hakutaka kukubali aisee Kwamba hawezi tena kuendelea kuchat na Daniel eti kwa sababu tu ya ufupi wa message zake. Yemai hilo hakutaka kabisa kulijali sana, alichokuwa anakiona hapo ni afadhali tu kujibiwa tu kwa ujumbe wake alizokuwa akimtumia kijana Daniel na si kupima ufupi wa majibu ambayo alikuwa akipatiwa. Tari na nusu. Hivyo kwa kuto kujali hilo la Daniel kumjibu kwa majibu ya shortcut, Mai akaongeza kutuma ujumbe mwingine kwa Daniel. Pole kwa kazi. Mai alituma ujumbe huo tena kwa Daniel. Alichokuwa kikitaka ni yeye kutafuta namna ya kuweza kujisogeza karibu kimawasiliano na kijana huyo ambaye yeye Mai kwa ufahamu wake alifahamu kabisa kwamba kutoka katika ukaribu ambao angeweza kuupata basi angeweza kujisogeza kikamilifu na hatimaye kuwa ubavu wa mwanaume Dani. Kitendo cha Mai kutuma SMS hii ya kumpa pole kwa kazi Daniel, Daniel hakukaa kimya, alijibu kwa kumwambia asante. Kisha papo hapo akaunganisha swali la kumhoji Mai kwamba yeye alikuwa ni nani. Yaani Daniel alimhoji Mai Martha kwamba alikuwa ni nani, maana kwake namba ilikuwa ni ngeni. Naitwa Mai Martha au Mai. Mai Martha alitoa majibu mara alipokuwa amehojiwa juu ya yeye alikuwa ni nani. Mai Martha. Dani akarudia kulitaja jina la Mai Martha kwa mshangao kiasi, akiwa na maana kwamba alikuwa anataka kuhakikishiwa juu ya lile jina alilokuwa ametajiwa kama ni kweli lilikuwa ndilo hilo au la. Mai kwa kumhakikishia Daniel kuwa ni Mai Martha haswa ndilo lilikuwa jina lake halisi, aliguna tu ishara ya kujibu kuwa Mai Martha ilikuwa ndo jina lake halali kabisa. Sawa Mai Martha, nashukuru kukufahamu. Nikusaidia nini Mai Martha? Daniel akawa amehoji. Hapo kwa Mai Martha ikawa ni mtihani kuweza, hakujua angejibu nini. Maana alikuwa hana cha kusema, sema tu kuweka wazi kile ambacho kilikuwa ndicho dhumuni lake halisi, angeeleweka kinamna tofauti kabisa. Ili kupotezea akajifanya alimtafuta kutaka huduma siku ambayo ingefuata. Yaani Mai alimwambia Daniel kwamba alikuwa anahitaji huduma ya massage kwa kesho. Hivyo alimtafuta kumpa habari hizo, akaye akijua kwamba siku inayofuata yeye Mai angefika kunako saloni yake ya Dani kwa ajili ya kuweza kumasajiwa mwili. Karibu sana. Daniel akamehitimisha kwa kutuma ujumbe ambao ulikuwa umesomeka namna hiyo. Baada ya hapo hakuthubutu tena kujibu message yote kutoka katika namba ya Mai Martha, maana kama chatting yao tayari ilikuwa imeshamalizika, hivyo kusingelikuwepo na kingine cha ziada ambacho wangeendelea kukiongea. Mai alijikuta akijilaumu sana kumwambia Daniel kwamba yeye alikuwa akihitaji huduma. Hilo lilikuwa lengo lake. Nia aliyokuwa nayo kabla ya kumtafuta Daniel kupitia jumbe za maneno ilikuwa ni kumweka wazi juu ya hisia zake na si kuomba huduma kama ambavyo alikuwa amefanya. Daniel, Daniel, Daniel. Kwa nini umenifanya nikisaliti kiapo changu kwa haraka kiasi hiki? Una nini wewe? Mai akajiuliza kichwani kwake kabla ya kuweza kuchukua uamuzi wa kuweza kumpigia shoga yake Mamu, yule ambaye ana saluni ya ususi ambayo ilikuwa ipo karibu kabisa na ilipokuwa saluni ya kijana Daniel. Kuna kitu kwenda kumuuliza na ndio maana aliona kwamba ulikuwepo umuhimu wa kuweza kumhoji shoga yake huyo ambaye aliniwazi kabisa alikuwa akifahamiana na Daniel kwa karibu zaidi. Mamu, sorry kwa kukupigia simu usiku. Nilikuwa naomba nikuulize jambo kuhusu Dani. Mai aliongea baada ya Mamu kuipokea simu yake kisha akawa amefuatia na salamu fupi fupi. Mamu kwa sababu alikuwa amependa kumsaidia shoga yake akamuondoa wasiwasi Mai, na kizuri akasema kuwa alikuwa tayari kuweza kutoa majibu kwa kile ambacho angeulizwa, ila tu alikuwa ameomba aulizwe vitu ambavyo vingekuwa rahisi kwa yeye kuweza kuvitolea majibu yaliyokuwa amenyoka. Tangu umjue Daniel, hujai kabisa kukaa kumuona akiwa na mwanamke? Mai aliuliza swali la namna hiyo kumwendea Mamu shoga yake wa siku nyingi. Alijua ni lazima tu kwa swali hilo Mamu angeweza kumjibu ipasavyo, maana ni muda mwingi sana alikuwa ameisha akifahamiana na Daniel. Kivyote vile alikuwa akiyatambua mahusiano ya kijana huyo na mabinti ambao alikuwa akidate nao. Kwa swali hilo Mamu aliguna kwanza, dhahiri ni wazi kabisa hata kwake lilikuwa ni kubwa kidogo. Ni kweli alikuwa akimtambua Daniel kwa siku nyingi kiasi, lakini hata siku moja hakuwahi kabisa kuona wala kusikia ni binti gani alikuwa na mahusiano na kijana huyo. Zaidi aliishia kuona wasichana wengi wakifika saluni kwa mshikaji na kupatiwa huduma tu na sio vinginevyo. Kusema za kweli shoga, mie kuhusu hilo sifahamu na sijai kabisa kukaa nikataka hata kufuatilia. Maana hicho ni kitu binafsi, nisingekuwa na uwezo kuweza kukichunguza. Mai alipokea jibu ambalo lilikuwa limemnyong'onyeza kidogo. Kwa mawazo yake alijua kabisa ingelikuwa ni rahisi kupitia Mamu yeye kuweza kutambua kama je Daniel alikuwa katika mahusiano au la. Hakujua afanye nini kumkaribia Daniel. Kama ambavyo mfamaji utapatapa tu kujaribu kuweza kujinusuru na kifo, ndivyo hivyo Mai alivyokuwa akihangaika kutaka kupata habari za Daniel ambazo kwake zingelikuwa ni kama taa ya kuweza kumsaidia kumulikia kuona njia ambayo angeweza kuitumia kumfikia Daniel kiulaini.
Mai hakuishia kuuliza swali kuhusu kujua tu endapo Dani alikuwa anakuwa katika mahusiano pekee, bado akaendelea kumhoji Mamu baadhi ya maswali ambayo mengine yalijibiwa lakini mengineyo hayakujibiwa kwa sababu hata Mamu ambaye alikuwa akiyajibu naye pia hakuwa na utambuzi wowote kuhusiana na hayo ambayo alikuwa akitakiwa kuweza kuyatolea majibu. Basi waliulizana na kujibizana mambo kadha wa kadha, mwisho Mai akaomba msaada ambao ungeweza kumsaidia yeye kumtambua msichana ambaye Dani alikuwa akitoka naye. Hakikisha unapiga picha kila msichana ambaye unaona ana ukaribu wa karibu zaidi na Daniel. Nataka nimfahamu mwanamke wa Dani ni nani na anao uzuri kiasi gani. Ni maneno ya mwisho ambayo Mai alimwambia Mamu, ambaye naye hakuyapinga, maana tayari Maimartha alikuwa ameshakwisha kumtangazia dau la pesa endapo kama angetekeleza kile ambacho alimwomba kifanye. Naam, usiku huu maongezi kati ya Maimartha na rafiki yake Mamu ilitamatika kwa kukubaliana kuwa wangelikuwa wako sambamba kufuatilia na kuchunguza kujua manzi yake Daniel ilikuwa ni nani. Mamu hakutaka kuhoji juu ya kwa nini Mai alitaka kumfahamu mwanamke wa Dani, kwani alihisi angeharibu ishu yake. Kumbuka tayari alikuwa ameshatangaziwa mtonyo, hivyo Mai alikuwa ni best yake, lakini kwa namna nyingine vile alishakuwa bosi wake tayari, kwa sababu alishakubaliana naye kumfanyia kazi yake kwa kiasi fulani cha mkwanja. Hivyo kiaina alikuwa na kauoga. Siku zote kumhojihoji bosi wako maswali mfululizo sio kitu chema eti. Aliamua kuvunga tu na mambo mengine yaendelee. Upande mwingine wa simulizi, tangu utotoni alikuwa ni mtaalamu wa kupiga gitaa. Akakuwa katika mazoea hayo licha ya kuwa na upofu. Hata baada ya kupona pia kuacha asili yake kupiga gitaa. Bado akaendelea kupiga tu gitaa kila ambapo alikuwa akijisikia kupiga. Zaidi alikuwa anapendelea sana kupiga gitaa lake nyakati ambazo alikuwa akikaa na mpenziwe. Huo ndio wakati ambao alikuwa akipenda mno kuweza kuchalaza gitaa lake, nyuzi zikifanya kutoa sauti tamu kadri ambavyo yeye mpigaji alikuwa akitaka. Licha ya kupona kwa upofu wake, haikuwa sababu ya yeye kuweza kumtelekeza rafiki yake wa tangu utotoni, yani gitaa. Maana huyo ndiye alikuwa akimbembeleza karibu kwa kila nyakati zote, ikiwa katika furaha ama huzuni, rafiki yake huyo hakumwacha, alidumu naye. Leo hii akiwa yuko chumbani juu ya kitanda chake, mikononi akiwa na gitaa lake ambalo alikumbuka kuwa Robi alimzawadia kama malipo ya ufunzwaji kupiga gitaa. Danieli alikuwa akicheza na nyuzi za gitaa hilo kwa ustadi mkubwa sana, akiwa anaupiga wimbo ambao mrembo wake wa nguvu Fatma alikuwa akiuimba kufuatisha vile gitaa namna lilivyokuwa likisikika. Wote wawili kila mmoja alionekana kuwa ni mtaalamu katika kile ambacho alikuwa anakifanya. Fatma alikuwa ni mtundu sana kunako uimbaji, huku Daniel akiwa ni konki katika uchezaji wa gitaa. Hivyo kwa vile walivyokuwa wakifanya, wakajikuta wakiwa wanatengeneza kitu fulani vikizuri sana ambacho hata wao walikifurahia sana. Wewe ni mtamu sana katika uimbaji. Najilaumu kwa nini sikujua mapema kama uko na kipaji cha namna hii. Ningeanza kufaidi uhondo wa sauti yako tangu siku nyingi sana. Nimejisikia raha sana mno kusikia kipenzi changu kinaimba kwa utaalamu wa namna hii. Mara baada ya kumaliza kupiga gitaa, Dani akawa amemsifia Feti kwa maneno hayo. Ni wazi siku zote alizowahi kuishi na Fatuma hakukaa kufahamu kuwa mrembo yule alikuwa ni hatari kwa uimbaji. Fatuma kwa kauli za Daniel alikuwa anajihisi kutabasamu tu akifurahia kile ambacho mwanaume wake alimwambia. Hapo Daniel akaongeza tena kuongea. Sauti yako sidhani kama iko na haja ya kuweza kuongezea mautundu yoyote yale. Ninajitosheleza. Ni nzuri, inatoka bila tatizo na inasikika vyema kabisa. Hebu niambie Ubani, ulijifunzia wapi kuimba kiasi hiki? Kwa mara nyingine tena Fatuma katabasamu kizushi tu kabla ya kuweza kumjibu Dani kwa kumwambia kwamba alijua kuimba kutoka madrasa, ambako huko kuimba ilikuwa ni moja kati ya somo katika masomo ya siku zote ambayo walikuwa wakijifunza huko. Aise, huko madrasa ni balaa, maana aise sio kwa sauti yako kwa kweli aise. Wakati Fatuma akiwa anaongea na Daniel, simu ya Daniel ikaanza kuita, mpigaji akiwa ni Catherine. Daniel akaona simu ile jinsi ilivyokuwa ikiita, lakini hakutaka hata kuipokea. Alibaki kuitizama tu hadi pale ilipokuwa imekata. Feti aliliona jambo lile, akaona ni vyema hoji. Huyo anaga la maana, ni ana maswali tu ya ajabu ajabu tu, achana naye. Kwa ufupi Dani akamjibu Fatuma, lakini sio vizuri mtu anakupigia simu hutaki kupokea, maana yake nini? Je, akiwa na tatizo linalotaka msaada wako utamsaidiaje kwa hivi unavyokuwa unamfanyia? Mimi sijapenda kabisa, akipiga tena naomba upokee. Fatuma aliongea pasina kujua kwamba ambaye alikuwa akimpigia bwana wake ni nani. Endapo kama angeweza kutambua, sidhani kabisa kama angeweza kuongea haya alikuwa anaongea. Fatuma alikuwa ndio alikuwa amemaliza tu kumwambia Daniel kwa simu yake itakapoita tena alikuwa anapaswa kuipokea. Kwa mara nyingine tena simu ikaanza kuita. Hapo Daniel ikambidi apokee, japo alijua kabisa kwamba baada ya maongezi yake na Catherine lazima angelikuwa na cha kujibu kwa Fatuma. Niko peke yangu tunaambie. Daniel akawa ameongea kumwambia Kathy ni baada ya salamu na maongezi mafupi kidogo ndipo Kathy akamuuliza Daniel, je, alikuwa na nini jirani? Maana kuna jambo alikuwa anataka kumwambia. Hakutaka mtu mwingine aweze kufahamu kuhusu hilo jambo ambalo alitaka kuliongea. Samahani lakini Dastani, bila samahani Kathy, ongea na kusikiliza. Kimya kifupi kapita. Nafikiri Kathy alikuwa akitafuta pa kuanzia. Kumbuka wakati Daniel alikuwa anajibizana na Kathy, Fatuma alikuwa pembeni. Hivyo vyote ambavyo Dani alikuwa akivijibu kumwendea Catherine, yeye alikuwa anavisikia, sema tu hakuweza kusikia kile ambacho kilizungumzwa upande wa pili kuja huku kwa Dani. Akabakia kusikia majibu ya Dani tu pekee. Basi baada ya ukimya mfupi wa Catherine, binti huyo akaanza kuongea kile alichodai kwamba hakutaka watu waweze kukifahamu. Alianza kumwambia Dani kuhusu historia fupi ya maisha yake, akitaja kwamba alikuwa ni binti wa kwanza mzee Marco John, tajiri na mfanyabiashara. Alikuwa na umiliki wa saluni kubwa ya kike, yani yeye Kathy, na baadhi ya miradi mingine ambayo alikuwa ameomba kuanzishiwa na baba yake. Basi Catherine akaendelea kuelezea tu kwa karibu kila kitu ambacho alikuwa anataka kumwambia Dani, na mwisho akahitimisha kwa kusema kuwa lile ambalo alikuwa akimtafuta Dani ilikuwa ni nini. Alikuwa jingine lilikuwa ni swala la uchumba ambalo wazazi wake walikuwa wakilifahamu, na kwa sababu alitambua juu ya uongo ambao alikuwa amekwisha kuwaongopea wazazi wake kuhusu yeye kuwa na mchumba, ingali haikuwa hivyo, akaona ni vyema kuomba msaada kwa Daniel ama Dastan kama ambavyo yeye Kathy alivyokuwa akimtambua kwa jina hilo, ili ajifanye kuwa mchumba wake ili tu apate cha kwenda kuongea na wazazi wake. Siku ambayo angekwenda kumtambulisha kuwa kama ndiye huyo bwana ambaye angekwenda kumuoa, kwa siku zilizokuwa zimesonga mno, na kila siku alibakia kuweza kuogopa kwa kuwapa kalenda tu za uongo juu ya siku ambayo jamaa angeweza kufika ukweni kujitambulisha. Kwa uzito wa jambo husika, Danieli hakujua ajibu nini, maana mpenziwe alikuwa yupo kando yake. Endapo kama angeweza kujibu jibu lolote ile, basi ilikuwa ni lazima Feti asikie. Hivyo ili kuweza kuepusha zogo ambalo lingeweza kutokea baada ya kumjibu kitu Kathy kulingana na alivyokuwa ameongea, aliamua kuomba kutafutwa muda mwingine. Lakini Dastan, naomba usinielewe vibaya. Catherine akawa ameomba radhi kwa yale ambayo alikuwa ameyasema. Alitambua kabisa huenda Dastani alikuwa amekasirika. Usijali, nitafute baadaye tutaongea vizuri. Daniel akawa ameongea, kisha papo hapo akawa ameikata simu ya Catherine. Alikuwa akimjua vyema Kathy ya kwamba siku zote alikuwa ni mgumu katika kukata simu yake endapo kama angelikuwa bado anahitaji kuendelea kuendeleza maongezi. Hivyo mara nyingi yeye Daniel ndiye ambaye alikuwa akikata simu kabla ya Kathy, na hata leo pia alifanya hivyo hivyo. Ni nani huyo? Mbona umemwambia kwamba kutafuta baadaye? Aliposha simu yake chini tu, Daniel akawa amekutana na swali hilo kutoka kwa Feti. Alimjua vilivyo mwanamke wake ya kwamba alikuwa ni mwanamke aliyekuwa na wivu wa kupindukia. Hivyo badala ya kumjibu yeye, Daniel akatoa tabasamu kabla ya kujilaza tu miguuni mwa Feti ambaye alikuwa ameketi kitandani kwa staili ya kunyosha miguu yake. Ushaanza wivu wako mpenzi. Mbona kwa hivyo jamani? Kwa sauti ya kiume Daniel akawa ameongea kwa kifanya kuchezea kidevu cha Feti kwa staili fulani hivi tamtamu. Dani, lazima niwe na wivu kwako. Nisipokuonea wivu nikamwonea nani mwingine? Hakuwa na kiasi bana. Sio kila wakati tunalia tu wivu wivu. Kufanya hivyo ni kama vile huna imani na mimi. Naelewa ninachokuwa nakifanya, kwa hiyo hata usiwe mtu wa kuweza kulialia tu hivyo kila muda, sio vizuri. Daniel akawa amempoza Feti. Alikuwa akijua namna ambavyo ni mwingi sana wa kumlilia kiwivu. Kizuri Fatuma hakuwa mbishi. Daniel alipomuuliza kwamba hataki kabisa kuwa mwingi wa wivu, basi hakuendelea tena kuanza kulizungumzia hilo swala. Akaacha na kuendelea kuongea mada nyinginezo tu ambazo hazikuwa zile za kuweza kuliliana wivu. Hii ilikuwa ni katika mida ya jioni saa 11, muda ambao Daniel alikuwa yuko getini kwake akipiga soga mbili tatu na mwanamke wake. Marco John, baada ya kwamba alikuwa ameandaa mbinu yake mpya ambayo aliona kwamba hiyo ndio ingemfanya akamilishe taratibu karibu mipango yake yote, alijiona kuwa yeye alikuwa sio mtu wa kawaida. Maana kichwa chake katika kuandaa mipango michafu kilikuwa ni hodari kuliko kweli. Muda mwingi alikuwa ni wa kujidai na kujiona kwamba yeye alikuwa ni mwamba wa miamba katika miamba yote. Huyu siku zake za kuwa tajiri zinahesabika. Naweza kuchukua utajiri wake wote na kufanya kwa wangu na kwenda kuwa trillionaire muda sio mwingi. Marco John aliwaza mikononi mwake akiwa na glasi ya pombe kali, akajinywea kuburudisha mtima wake.
Siku zote hakuwa mtu wa kuwaza mema. Kila alipokuwa akifikiria jambo, basi kwa asilimia nyingi jambo hilo lilikuwa sio jema. Mabaya ambayo alikuwa amekwisha kuyafanya katika maisha yake tangu ujana wake hadi leo hii hakuwa akiyakumbuka. Muda wote aliishi kwa kujiachia tu, akisahau kabisa kwamba siku zote matendo ya mtu ayatendayo kila siku humfuata nyuma kila pahala. Kama mtu huwaga ni mtenda mema, basi wema wa matendo yake hufuatana naye katika maisha, na kama ni mabaya vile vile ubaya wake huambatana naye mtu husika mpaka kifo. Utapeli, unyanyasaji na baadhi ya mauaji mengi aliyokwisha kuyafanya huko nyuma, Mzee Marco hakutambua kwamba yote hayo yalikuwa ni kati ya mabaya ambayo yalikuwa akimfuata nyuma kila siku. Machozi ya watu ambao alikuwa amewatendea maovu yalikuwa akimfikia Muumba, na tayari Mwenyezi Mungu alikuwa amekwisha andaa kiumbe ambaye angefanya malipizi kwa niaba ya wote wale ambao Marco aliwafanyia uovu. Akiwa hatambui kitu, Mzee Marco akaendelea kujinywea tu zake ugimbwi ndani chumbani kwake pasina hata wasiwasi wote ule, huku mara kadhaa akifanya kujinyanyua na kuzungusha kiuno chake kidesign kufurahia muziki wa Kikongo ambao ulikuwa ukilindima mle room kwake kwa sauti fulani vya kuburudisha sana. Kwa mtazamo na muonekano wa kibinadamu aliyokuwa nao Mzee Marco, alionekanika ni mtu mmoja kati ya watu ambao walikuwa na roho nzuri mno katika jamii. Mabaya yake hakuna ambaye alikuwa akiyaona, maana kusema zile za ukweli, mambo yake ya uovu alikuwa akiyafanya kwa uangalifu na kwa siri kubwa sana. Alikuwa akiyafahamu ni Mungu pekee, bila kumsahau mke wake ambaye huyo alikuwa ndiye mshirika wake katika maovu yote alikuwa ameyafanya siku za nyuma na katika yale ambayo alikuwa amepanga kuyatenda. Basi bwana, usiku wakati amejipumzisha, mara tulipokuwa ametoka kuifunga ofisi yake, alikuwa akitafakari jambo kuhusu ambacho Catherine alikuwa amemwambia. Alichambua kwa kina na kukipima kile ambacho amekisikia. Kile alichokuwa amekisikia kilikuwa kikijirudia na kuzunguka kichwani kwake mfano wa tamthilia ambayo ilikuwa ikihitaji utambuzi wa hali ya juu sana ili kuweza kuielewa kwa upana mkubwa. Naomba wewe mchumba wangu Dastan, nataka ukajitambulishe kwetu kama wewe ndiye ambaye mwanaume ambaye utanioa. Danieli alikuwa amekumbuka moja kati ya kauli ambayo Catherine alikuwa amemwambia muda ule alipokuwa akizungumza naye. Hakuikumbuka kauli hiyo tu, bado kuna nyinginezo nyingi tu ambazo alikuwa amezikumbuka, ambazo hizo zote zilikuwa zikielezea nia ya Cathy ambayo alikuwa ameona vyema kumueleza Daniel ili apate kumsaidia. Hivi una akili kweli Catherine? Hujamuona mtu wa kuweza kuunda naye huo uchumba fake zaidi yangu mimi? Unanishangaza sana ujue. Daniel alijikuta akiwa anawaza hivyo, akiona kuwa kile ambacho Cathy alikuwa amemwambia kilikuwa ni kitu cha kipuuzi. Yeye asingeweza kabisa kukubaliana na jambo hilo. Wakati akiwa anaongea na Catherine muda ule, asingejaribu kabisa kumjibu moja kwa moja kwa sababu Feti mpenzi alikuwa jirani naye. Naam. Akiwa amefikiria kukataa kabisa kukubali kuwa mchumba wa Cathy, ghafla akakumbuka kitu ambacho kilikuwa ni muhimu mno. Ilikuwa ni kuhusu swala la kumtumia Cathy kujisogeza jirani na mzee Marco. Punde akajikuta akibadili maamuzi. Catherine, kwa sababu yako unakwenda kuangamiza wazazi wako mwenyewe, alijisemea Dani akionekanika kunuia kitu. Aliona njia ya kuweza kuwafikia Marco na mkewe Bi Gaudensia tayari ilikuwa iko wazi, wala asingepata taabu. Kwake ilikuwa ni kazi rahisi mno, maana kumkubalia Cathy kuwa mchumba wake kwa kuigiza, lakini basi angefanya afike kwa Marco pasipo kuzuia kizuizi chochote kile. Umeona bana? Sawa. Upande mwingine wa simulizi, kuna dada nimemuona karibu mara mbili kama si tatu hivi, anakuja kuja saluni kwa Daniel. Sasa sijui kama ndo mwanamke wa Daniel au vipi. Siku moja katika mida fulani hivi ya jioni, Mamu alikuwa kichati na Maimartha kumpa mrejesho wa kazi aliyokuwa amemtuma. Kumbuka Mamu alikuwa amepewa kazi na Mai kufanya kila namna kuweza kumtambua na kumpiga picha mwanamke ambaye mwanaume Dani alikuwa kidate naye. Haeleweki lengo lake, ila nia ya huyu mdada Maimartha ilikuwa ni kumjua mwanamke wa Dani tu, si vinginevyo. Hujampiga picha? Maimartha alikuwa amehoji, hamu yake ilikuwa ni kumjua mwanamke wa Dani kwa sura, na ndio maana alikuwa ameulizia kuhusu picha. Na Mamu jibu alilokuwa amempa ni kwamba picha ya huyo mwanamke alikuwa nayo na muda huo alitamani kuweza kuituma kwake. Sema yeye Mamu katika simu yake hakuwa na salio la kumwezesha kuweza kutuma picha kupitia WhatsApp. Maimartha kusikia picha za mwanamke wa Dani tayari zilikuwepo katika simu ya Mamu, ila zilikuwa zimeshindwa kutumwa kutokana na salio kutokuwepo kunako simu ya shoga yake huyo. Alichoamua kufanya, alimtumia Mamu 10,000 kama pesa ya vocha ili aweke, ili mradi picha alizokuwa akizitaka zitumwe Ikawa hivyo mara ambapo Mamu alikuwa amepata ile buku 10 chap, akajiunga kifurushi na muda huo huo akazituma picha 6 za mdada ambaye alionekanika kuwa karibu sana na Daniel. Baada ya Mai kuzifungua zile picha zilizokuwa zimetumwa na Mamu kupitia WhatsApp yake ya kuamini. Ni kweli kuamini kile alichokuwa anakiona kunako kioo cha simu yake. Aliyekuwa anaonekanika kunako skrini ya simu yake alikuwa ni mwanamke ambaye hata yeye mwenyewe Mai Martha alikuwa akimtambua vilivyo. Catherine? Mungu wangu. Mai alitaharuki mara alipokuwa ameiona vyema kabisa picha ya husika. Ndio, aliyekuwa akionekanika alikuwa ni Catherine. Catherine yule yule ambaye yeye Mai alimfahamu kwamba alikuwa ndiye chanzo cha kaka yake Bernard kuwa mlevi wa kupindukia. Yote ni kwa sababu ya Bernard kuzama mazima kunako pendo juu ya binti huyo mrembo. Si ni mpenzi wa kaka huyu? Sasa iweje awe kwa Daniel? Ina maana anatoka naye ama? Mai amehoji mwenyewe kichwani kwake huku akiwa anafanya kuzipitia baadhi ya picha zinginezo ambazo nazo zilikuwa ni miongoni mwa picha zilizokuwa ametumiwa muda huo. Ukweli kutaka kuamini kama eti huenda Catherine akawa ndiye mrembo wa Daniel. Hilo hakutamani kuafikiana nalo kabisa. Hisia zake hazikumpelekea amini kwa uharaka kuwa ni kweli yawezekana Daniel demu anayedate naye ndiye Catherine. Sio kweli. Huyu Catherine hawezi kabisa kuwa na Daniel hata mara moja. Pengine ni mteja tu kwa Daniel. Hakuwa na mahusiano yoyote yale. Akiwa hatambui kama alikuwa akijitumbukiza kuwazia upumbavu ambao ulikuwa ukimlia muda wake mwingi, akaendelea kujiuliza na kisha akajijibu mwenyewe pasina kikomo hadi pale ambapo alikuwa amefanya maamuzi ya kumtwangia simu Mamu kwa awamu nyingine, kujaribu kumhoji tena angalau apate maelezo kadhaa kuhusu zile picha, maana ukweli zilimfanya kuvurugwa. Maelezo ya Mamu ambayo alikuwa ameyatoa hata kwa awamu hii hapa kiukweli hayakujitosheleza kabisa. Kuna baadhi ya mambo ambayo yalionekana kuweza kujingatangata tu kuongea, dhahiri hata yeye mwenyewe hakuwa na uhakika kwa kile ambacho alikuwa anakiongea. Zaidi hapo sasa nikajua maana sijafuatilia kivile. Mamu alikuwa amehitimisha akiwa na maana ya kwamba hakuwa na jambo jingine la kuweza kuongea kufafanua zaidi ni vipi alikuwa akimfahamu Daniel na nyendo zake kimapenzi. Hata baada ya kutoka kuongea na Mamu, bado Mai kichwa chake hakikutulia kabisa. Aliendelea kuweza kuchambua mambo fulani fulani juu ya zile picha ambazo alikuwa ametumiwa na kisha yeye kutambua kwamba zilikuwa ni picha za Catherine. Uzuri Mamu picha alizokuwa amepiga alikuwa amezipiga kwa ukaribu kiasi ambacho ilikuwa ni ngumu kwa mtu kuto kuitambua picha ya yule aliyekuwa anafahamiana naye. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Mai, wala hata haikuwa tabu kwake kuweza kumtambua Catherine katika picha. Kutokana na kwamba picha yake ya Cathy ilikuwa imepigwa vizuri na kwa umbali mfupi uliomfanya aonwe vyema kabisa. Masaa kadhaa ya kuwaza kwake aliamua kulala kichwani akiwa amepanga kufanya kitu juu ya Catherine kwa kake Bernard, maana alingamua endapo kama asingefanya hivyo basi ingemletea shida katika harakati zake kwa Daniel. Upande mwingine wa simulizi, Naomi, mwanamke ambaye aliwahi kutoka na Daniel na kisha baadaye kuja kutengana kimazabe mazabe tu, yani kimagumashi, akaendelea kumfuatilia kijana Daniel japo tayari alikuwa amekwisha weka wazi kabisa kwamba hakuwa na nafasi kwa mwanaume huyo. Alimpenda sana, hilo lilikuwa wazi. Penzi la jamaa ambalo alikuwa amelionja kwa usiku mmoja tu lilikuwa limemlevya vilivyo kiasi kilichomfanya asiwe mwepesi wa kuweza kukubali kirahisi tu kwamba eti yeye na Daniel kwa pamoja kimalavulavu ilikuwa ndo kuisha habari yake. Hawapi. Hilo hakutamani kabisa liwe, na ndo haswa likamfanya aendelee kutangatanga huku na huko kumsakama muhuni wetu. Kule kumuhitaji mno Daniel kulimpelekea Naomi afikie uamuzi wa kwenda nyumbani kwao Daniel kwa Bwana Abduli kuhitaji kupata walau maelezo ambayo angeweza kumwezesha kujua Dani wake alikokuwa akiishi, kwa maana tangu siku ya mwisho akutana na Daniel saluni kwa Robi hakukaa kuwahi kabisa tena kuonana naye wala kusikia sauti yake. Nyumbani siku ambayo alikuwa amekwenda Naomi, mtu aliyekuwa amemkuta pale maskani alikuwa ni Bibi Sabrina, mamake na Fatuma. Mwanamama huyo alikuwa akifanya usafi katika eneo la wazi pale katika nyumba yao. Lakini ghafla aliacha baada ya kumuona Naomi akiwa ameingia pale kwao. Kwa sababu Naomi alionekanika kuwa ni mgeni, Bi Sabrina akamkaribisha kwa bashasha kweli kweli, kama ambavyo wenyeji wengi waga wanafanya kuwakarimu wageni wao mara ambapo ilikuwa ikitokea kutembelewa na wao. Baada ya makaribishano mafupi na kisha kufuatiwa na salamu za hapa na pale, Naomi alikwenda moja kwa moja katika lengo lake na hakutaka hata kuchelewa sana. Alihisi angezidi kupoteza muda.
Hivyo ilimpasa afanye chap chap kuweza kuzungumza ili tu aende na wakati. Kwa kujiamini na akamuulizia Bi Sabrina juu ya wapi ambapo Daniel alikuwa amehamia, kwani yeye kama mwanamke wa kijana huyo hakuwa akijua ni sehemu gani ambayo bwanake alikuwa amehamia. Hivyo alitamani kuweza kufahamu ambako wa ubani wake alikuwa akipatikana ili tu afanye kumfuata, maana ukweli hakuwa akiweza kuishi mbali na bwanake. Alipohojiwa hivyo, Bi Sabrina kwanza aliguna. Alishangaa kwa kile ambacho Naomi alikuwa amekifanya. Kwa maadili ya dini yao ya Kiislamu, halikuwa jambo la kawaida kwa binti kutoka kwao alikotoka na kufika katika nyumba nyingine kuulizia habari za mtuwe. Hilo kwao halikuwa jambo rahisi. Hivyo alimshangaa Naomi kwa kule kujivika kwake ujasiri kuja kuongea na yeye, ingali tayari yeye Bi Sabrina kwa Naomi alifananishwa na mkwe. Ni ngumu mkwe kuhojiwa na binti au kijana yeyote kuelezea maelezo kuhusu mtoto wake, haijalishi awe kijana ama msichana. Jambo la Naomi kumhoji kuhusiana na Daniel halikumshangaza sana, ila kilichomfanya mpaka ashangae zaidi ni kutambua kwamba kumbe binti Fatuma kwa kijana Daniel hakuwa peke yake. Walikuwa wako wasichana wengine sambamba naye waliokuwa wakidate na kijana huyo, akiwamo huyu wa kuitwa Naomi. Alimwonea huruma sana bintiye, kwani baada ya kufikiri kwamba endapo kama Fatuma angepata taarifa za Daniel kuwa na demu mwingine, akangeweza kuchukua maamuzi mabaya sana. Ambacho alikuwa akikijua Bi Sabrina ni kwamba Fatuma alikuwa akijua kila kitu kuhusiana na Naomi. Tayari Daniel alikuwa kishamueleza ukweli. Hivyo hata kama ingetokea akatambua kwamba pale kwao Naomi alifika kumuuliza Daniel wake, sidhani kabisa kama angepatwa na dhahama yoyote ile. Angeona kwamba ni kawaida tu, kwa sababu Daniel alikuwa amekwisha kumhakikishia wazi kabisa kwamba Naomi na yeye mahusiano alikuwa amekwisha tamatika siku mingi sana. Kama Bi Sabrina angeweza kutambua kile kilichokuwa anakifikiria, basi asingeendelea kabisa tena kuweza kujisumbua kuhangaisha kichwa chake katika kufikiria kitu ambacho hakuwa akitambua ukweli uliokuwa nyuma yake. Binti, mimi kama sitambui hata ni wapi aliko Daniel. Maana hata hapa nyumbani hakuaga kabisa. Aliondoka tu, japo kuna baadhi ya siku hufika kutusalimia. Bi Sabrina alikuwa ameongea uongo mzuri kabisa ambao kugunduliwa na Naomi kwamba huo alikuwa ameusikia ukizungumza ulikuwa ni usio ukweli, ilikuwa ni ngumu. Bi Sabrina asingeweza kabisa kumchomea bintiye utambi. Endapo kama angeelezea ukweli juu ya ni wapi Dani alikuwa, basi kwa bintiye ingelikuwa ni tafrani. Lakini ni mama yake, sio rahisi kabisa atoke bila kukuambia endako. Kama unafahamu aliko, naomba tu niambie mama, please, nakuomba. Nampenda sana mwanao. Naomi alifunguka, ni wazi kabisa alikuwa akimdhihirishia Bi Sabrina kwamba yeye na kwa Daniel alikuwa amekufa na ameoza. Hakutaka kuwa mbali na kijana huyo, kwa maana maisha bila Daniel kwake hayakuwa na maana yote. Bi Sabrina ukweli asingeweza kabisa kusema alipo Daniel, zaidi tu aliendelea kushikilia tu kwamba hata wakati Daniel akiwa anatoka nyumbani hapo pia hakuaga, ili aliondoka tu kimya kimya. Na siku zote hakuwahi kabisa kutaja ni wapi ambako alikuwa akiishi kwa sasa. Japo Naomi alijitahidi kuomba ambiwe ukweli, lakini licha ya kuongea kwa karibu nusu saa nzima hakuna alichoambulia. Mwisho akaamua kuaga na kuondoka baada ya kuona kwa Bi Sabrina hata kama angekesha akimbembeleza asingeweza kupata ukweli wote ule. Upande mwingine wa simulizi, ni uigize tu kama bwanangu, tukitoka pale basi. Yaani shida yangu mimi ni hiyo tu. Maana tayari nilishawaambia kwamba niko na mwanaume na nitakwenda kumtambulisha tu kwao siku sio nyingi. Sasa wananisumbua tu kila siku hadi sina raha jamani Dastan. Usiku mmoja Katha alikuwa yuko simuni akiongea na Daniel ama Dastan kumfanulia vile ambavyo alikuwa akimhitaji afanye. Ilikuwaje ambako kaambiwa kwamba uko na bwana ile aliona? Dastan akameoje. Basi tu kuna siku nilimtania tu mama. Mama naye akanifikisha kwa baba. Kwa nini baada ya wao kuweza kuita hukuambia kwamba ulikuwa upo katika utani na mama yako? Dastan, sikuweza. Niliona kabisa kwamba ningefanya mama aonekanike ni mwongo, kwa hiyo mimi nilikubali tu kuweza kumuokoa mama yangu. Sawa, nitakusaidia. Lini unataka twende? Sikutaka kuwa na nafasi Dastan. Mimi niko tayari kabisa hata kama mkisema kesho tu. Catherine akawa amebonga, sauti yake ikiwa inadhihirisha wazi kabisa kwamba muda huo alikuwa yupo kwenye furaha baada tu ya Dani kuweza kumkubalia kufanya kile alichokuwa ameambiwa. Kwa hapo Daniel akakimya kidogo kama vile alikuwa akitafakari jambo kuhusu kupanga ratiba ya ni lini atoke kwenda kule ukweni kujitambulisha kama ambavyo alikuwa ameombwa afanye na bibi Kathy. Baada ya kupata jawabu akaliwakilisha kwa kingasti Catherine. Nafikiri kesho kutwa itapendeza zaidi. Wacha kesho nipange ratiba zangu pale ofisini kwa ajili ya kesho kutwa. Ili siku hiyo hata kama sintokuwa kazini basi kisiharibike kitu. Dani ama Dastan kama ambavyo ilijulikana kwa Kathy aliongea hivyo, kitu ambacho Catherine hakukipinga. Mara moja alikubali kuwa hakuwa na usemi wowote ule juu ya hilo, maana hata kwake pia siku ambayo ingefuata ilikuwa ni nzuri kwa yeye kuweza kujiandaa na kuandaa wazazi wake kwa ajili ya kuweza kujitayarisha kwa ugeni. Lakini Catherine, umri wako ulipaswa uwe na mtu bana. Iweje uko mwenyewe tu hadi leo hii? Ina maana kwamba huaga hujisikii kabisa kuna nini? Baada ya mada ya kwanza kufika tamati kwa wao kukubaliana kwamba kesho kutwa ilikuwa ndo siku nzuri kuweza kutoka kwenda ukweni, Daniel akawa ametumbukiza kijimada kingine ambacho hako kalikuwa ni kama vile kautani fulani hivi kwenda kwa bibie Catherine. Kautani yako kakamfanya Catherine atoe kijicheko fulani hivi laini kabisa kufurahia kwa alicho kama kina Dani. Dastani, unaona vituko. Asa nisijisikie kwani mimi robot jamani? Najisikiaga sana, sema tu basi tu. Sijaona mwanaume wa kuweza kunifaa. Huku akiwa anachekachekesha, Catherine aliongea kauli ambayo ilimfanya Daniel hata naye upande wa pili acheke kidogo. Acha mautani, dunia nzima hakuna mabwana. Daniel akawa ameongeza. Sijasema dunia nzima hakuna mabwana, hapana. Ila yule wa kunifaa ndo sijamuona. Sio kweli bwana. Fanya jitahidi uwe na mtu. Sidhani kabisa kama umri wako ni sawa kuwa single. Lazima upate bwana ambaye utakuwa naye, lakini si kama ambavyo upo sasa hivi. Kwa matani vile vile Daniel akawa amejaribu kuweza kubonga kwa staili ya kama alikuwa akitoa ushauri na saa hivi. Dastani, unafikiri siku hizi kuna wanaume wa kueleweka basi? Na mbakia tu baishaji tu. Yaani ukimpa penzi ndo basi tena humuoni. Anakuacha kwenye mataa. Ha, wa kuchezewa sio mia, isiacha tu hao wadangaji waendelee tu kudanga. Mimi siwezi kabisa, nitamuomba tu Mungu anipe bwana wa peke yangu tu. Catherine alikuwa amelonga. Daniel akacheka tena, akacheka kwa kicheko kikubwa sana ambacho kwa Kathy kilikuwa ni kama barafu lililokuwa na kaubaridi fulani hivi kaina yake kupooza na kumwemelesha mtima wake vilivyo. Ni wazi kicheko cha Dani kwa Kathy kilikuwa ni zaidi ya raha. Huwezi amini, kule upande wa Kathy kicheko cha mwanaume Dani kilimkuna kiasi cha kuweza kumpandisha kenye zake. Hivyo wakati Daniel alikuwa anaendelea kucheka tu, yeye Kathy muda huo mikono yake ilikuwa ikichezea vifuu vyake vya nazi kifuani. Maana aise, huo msisimuko alikuwa ameupata haukuwa msisimuko wa kawaida. Yaani ilikuwa ni zii jamani. Tayari nyoyo zake zilikuwa zimejikuta zikianza kutambaliwa na wadudu wasioonekana. Catherine alijisikia hali fulani vya utamu ikiwa inamtembea tembea tu katika mishipa ya fahamu, kitendo ambacho kilichopelekea mpaka kuloa kwa kitumbua chake mnato. Cha kushangaza sasa, Daniel akiwa hafahamu kilichokuwa kinaendelea upande wa Kathy, yeye akaendelea kucheka tu mfululizo bila kujua kwamba kicheko chake kilikuwa kimekwisha amsha wadudu waliokuwa wamelala kunako mwili wa bibie Catherine. Wengi mtashangaa inawezekanaje kwa mtu kugenyeshwa tu na kicheko pekee. Ukweli ni kwamba hisia zilizokuwa katika miili yetu hutegemeana sana na viungo vyote vya fahamu katika mwili. Hivyo kuna viungo vikiwa viko katika hali ya amani huzalisha hisia mbalimbali nyingi zaidi. Mfano huyu Catherine, yeye kwa kila ambacho Daniel alikuwa akikifanya kwake ilikuwa ni furaha kwa sababu alikuwa akimpenda. Kwa hiyo kawaida ya moyo ikitokea kumpenda mtu, basi kila ambacho mtu husika atakifanya moyo utafurahia, hata kama chenyewe kitakuwa kinachukiza kwa watu wengine. Catherine alikuwa akimpenda sana Daniel, sidhani kabisa kama eti angelikuwa anachukizwa kwa chochote kile ambacho alikuwa akifanya. Hata kama Dani angeweza kuongea upuuzi au kufanya kitu cha kijinga jinga tu, kwake yeye ilikuwa ni furaha tupu. Dasi, acha kucheka bwana. Unaniumiza. Mwisho Catherine akawa ameamua kumwambia hivyo Daniel baada ya kuona kuwa alikuwa kilikuwa inazidi kuwa mbaya. Hisia zilikuwa zinamzidia na wala hata singepata wa kuweza kumsaidia. Samahani. Daniel akaomba radhi, akawa amefikiria kwamba huenda kicheko chake kilikuwa kikiaumiza masikio ya bibi ya Kathy. Kumbe sio hivyo bwana. Catherine alikuwa anamaanisha kwamba kicheko kilikuwa kinamzidishia genye zaidi. Endapo kama angeacha kucheka basi genye zingetulia. Baada ya Daniel kumwambia Kathy samahani, kikapita kimya cha karibu sekunde nyingi nyingi hivi. Kwa mbali mwanadada Kathy alikuwa amesikika akiwa anapumua kwa style fulani hivi ya kama vile alikuwa ametoka katika mbio. Sijui ni kwa nini, lakini Daniel kwa sababu hakuwa mzoefu wa vitu kama hivi, alibakia tu akimsikiliza Kathy hadi pale ambapo mdada huyo alipotamka kitu. Dastani, usiku mwema, najihisi tofauti, tutaongea kesho. Huo ukawa ni mwisho wa stori zao. Catherine akawa amekata simu yake. Hilo aliona ni jema zaidi, kwani alijua kama angeendelea kuongea na Daniel kuna jambo Daniel angeweza kulingamua. Kilichoendelea msikilizaji, usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata. Itakuwa Ni sehemu ya 7 ya msimu wa pili wa hii simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Kipofu Mpiga Gitaa.